Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watu wa Mungu, amjambo? Nina wasalimu katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi popote mlipo. Karibuni sana katika mwendelezo wa somo letu. Somo letu mada kuu ikiwa ni kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu ndiyo ikiwa mada yetu kuu. Hivyo ninawakaribisheni sana katika mwendelezo wa mada hii, mada ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu ya sasa na katika maisha yetu ya umilele. Mada kuu ikiwa ni kujazwa Roho Mtakatifu. Leo tumefika sehemu ya 11 ya somo letu, ambapo katika siku ya leo tutakwenda kujiuliza swali ambalo kila mmoja itakuwa ni vizuri aweze kujijibu na aweze kulifanyia maamuzi. Leo katika sehemu yetu ya 11 tutakwenda kujiuliza swali lisemalo, je, unaongozwa na Roho au na mwili? Je, unaongozwa na Roho au unaongozwa na mwili? Hili ndilo swali ambalo tutakwenda kujiuliza na tunahitaji tuweze kupata majibu yake, na kila mmoja aweze kujipima, aweze kuona, je, anaongozwa na Roho Mtakatifu au anaongozwa na mwili wake. Basi tunapokwenda kuliendea swali hii ikiwa ni sehemu ya 11 ya somo letu, niweze kukusii tuweze kupiga magoti ili tuweze kuomba. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliye mwema, wewe ndiye msaada wetu, kimbilio letu na nguvu zetu. Tunakushukuru mpaka hapa ulivyotulinda. Asante kwa ulinzi wako wote ulioutenda. Asante kwa ajili ya malaika zako watakatifu waliotumwa kutuokoa mahali tusipojua. Asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye anazidi kutumwa katika maisha yetu kutuongoza katika njia ya haki. Asante kwa tabia yako ya upendo ambayo Bwana ndiyo msukumo na sababu ya wokovu wetu. Saa hii Baba, tunahitaji kujifunza neno lako, kwa kuwa neno lako ni zaidi ya akili za wanadamu za kawaida. Basi Bwana, tunanyenyekea miguuni pako tukihitaji uongozi kamili kutoka kwako. Roho yako Mtakatifu atuguse na akatuongoze kuelewa maneno yako. Saa hii tunapokwenda kujifunza mada hii muhimu sana, mada ambayo shetani anaichukia sana. Baba, tunahitaji ulinzi wako ukapate kutulinda Hata na mimi nayeenda kusema Bwana, saa hii ninajiweka wakifu kabisa mikononi mwako, nikihitaji kukutegemea kabisa, unijaze kwa Roho wako Mtakatifu. Na hata msikilizaji Bwana usimuache katika saa hii Bwana, ninaomba sana kwa ajili yake kwamba masomo tunayojifunza hapa yasiwe na hasara kwake, bali yalete faida na yakamuongoze katika umilele, na mwisho wote ukatukamilishe katika utukufu wako, ukatukusanye kama watoto wako katika ufalme wako. Ndilo ombi letu Bwana, tukiomba kupitia jina la Mwokozi wetu aliye Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina. Basi ndugu zangu, ninawakaribisheni sana katika mwendelezo wa somo letu, somo ambalo mada kuu imekuwa kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa Roho Mtakatifu. Hii ndiyo mada ambayo tunaendelea nayo na tutatulia kabisa katika mada hii, maana ni mada muhimu sana katika maisha yetu, ni mada muhimu sana katika kipindi ambacho tunakiishi. Leo tumefika sehemu ya 11 ya somo letu, ambapo katika siku ya leo tutakwenda kujiuliza swali ambalo kila mmoja itabidi aweze kupata majibu yake, na kama ikiwezekana, ndugu yangu, swali hili likakupelekee kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Katika siku ya leo tutakwenda kujibu swali lifuatalo: Je, unaongozwa na Roho au mwili? Je, unaongozwa na Roho au mwili? Je, unaongozwa na Roho au mwili? Hili ndilo swali ambalo tutakwenda kuliangalia katika siku ya leo. Hili ndilo swali ambalo tutakwenda kuliangalia katika siku ya leo, na vitabu ambavyo tutakwenda kuhusika navyo hasa katika kuiangalia mada yetu ni kitabu cha Warumi pamoja na kitabu cha Wagalatia. Hasa tutaweza kuangalia katika kitabu cha Warumi sura ile ya 7, kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5. Ni sura muhimu ndugu yangu, na utakapokuwa na wakati, hebu kazisome sura hizo. Kitabu cha Warumi sura ya 7, sura ya 8 na Wagalatia sura ya 5, ambapo tutachukua baadhi ya aya kutoka katika vitabu hivyo na katika sura hizo. Swali hapa ni hili: je, unaongozwa na Roho wa Mungu au mwili? Unaongozwa na Roho wa Mungu au mwili? Tutaanza na kitabu cha Warumi 8 fungu la 14, fungu ambalo limekuwa muhimu sana katika somo letu. Warumi 8 fungu la 14. Hili ndilo fungu ambalo tutaanza nalo katika siku ya leo. Warumi 8 fungu lake ni la 14. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndiyo wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndiyo wana wa Mungu. Kwa hiyo wote ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndiyo wana wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu ni wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye ambaye anapaswa ayaongoze maisha yetu, na hapo ndipo tutaweza kuwa wana wa Mungu. Si kwamba sisi tunatakiwa tumuongoze Roho, bali Roho ndiye anatakiwa aweze kutuongoza. Kwa hiyo wale wote ambao wamejisalimisha waweze kuongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu wote wanaongozwa na Roho. Kwa hiyo kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuongozwa na Roho Mtakatifu, hapo ndipo tunaweza tukawa wana wa Mungu. Vinginevyo, kama hatuongozwi na Roho Mtakatifu, hatuwezi tukawa wana wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu ni pale tutakapoongozwa na Roho Mtakatifu, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukaongozwa na Roho Mtakatifu, lakini pia tunaweza tukaongozwa na mwili. Tunaweza tukamfata Roho Mtakatifu, lakini pia tunaweza tukaufuata mwili. Kwa hiyo wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Je, kama hauongozwi na Mungu, wewe ni mwana wa nani? Wewe ni mwana wa Ibilisi, Wewe ni mtoto wa shetani, ama saa hii uko katika upande wa shetani. Lakini habari njema ni hii, hata sasa unaweza kuahirisha, uchaguzi ni wako. Unaweza kuahirisha kuongozwa na nguvu ya Ibilisi, kuongozwa kujiongoza. Maana ukijiongoza utatenda tu mapenzi ya Ibilisi. Saa hii unahitajika uongozwe na Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ndiye anayetakiwa ayaongoze maisha yako, na hapo ndipo utaweza kuwa mwana wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye ambaye inabidi aongoze fikara zako, akili zako, matendo yako, maneno yako. Maneno yako yaongozwe na Roho Mtakatifu. Fikara zako ziongozwe na Roho Mtakatifu. Kila jambo unalolitenda liongozwe na Roho Mtakatifu. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndiyo wana wa Mungu. Lakini unaweza kuongozwa na mwili pia. Hebu tusome katika kitabu cha Warumi. Warumi, tusome katika kitabu kile cha Warumi, Warumi 8 fungu la 8 na la 9. Warumi 8 fungu la 8 na la 9. Anasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Warumi 8 mstari wa 8. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kuna wale ambao wanaufuata mwili, yani wanaufuata mwili uweze kuwaongoza. Wale ambao wanaufuata mwili uweze kuwaongoza. Kwa hiyo wale wote ambao wanaufuata mwili hawawezi wakampendeza Mungu. Ili tuweze kumpendeza Mungu ni kwa namna gani? Fungu lake la 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili. Kwa hiyo Roho wa Mungu akikaa ndani yako, hapo ndipo hautaufuata mwili. Hakuna kanuni nyingine yoyote, hakuna namna nyingine yoyote ya wewe kuacha kufuata mwili tofauti na Roho wa Mungu kukaa ndani yako. Warumi 8:9 anatuambia, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Katika Warumi 8 fungu la 9, sehemu ya kumalizia, sehemu B, imekuwa ni muhimu katika somo letu, ambao umekuwa ni msisitizo kwamba lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo yeyote ambaye anakosa Roho Mtakatifu, huyo sio Mkristo. Kwa sababu gani? Lazima tu atayafuata mambo ya mwili kama ambayo tutayaona katika somo letu. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba ukiufuata wote wanaofuata mwili hawawezi kumpendeza Mungu, lakini Roho wa Mungu akikaa ndani yako wewe haufuati mwili. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Twaweza kuangalia Warumi 8 fungu lile la 12 hadi la 14. Warumi 8 fungu lile la 12 hadi la 14. Anasema kwamba basi kama ni hivyo ndugu, tu wadeni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba sisi ni wadeni, si kwamba tuishi kwa kufuata mwili, tusifuate mambo ya mwili. Maana tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili tunakuwa tunataka kufa. Maana nia ya mwili ni kifo. Nia ya mwili ni kifo. Unapoliangalia lile fungu la 6, Warumi 8:6, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa nia ya Roho Mtakatifu ni uzima na amani, lakini nia ya mwili ni mauti. Mwili unataka utupeleke katika mauti. Mwili wako ulio nao mpendwa, unataka nia yake ni kukupeleka katika mauti. Sasa tunaambiwa kwenye Warumi 8:12 mpaka 14 kwamba sisi tusiishi kwa kufuata mwili, maana tukiufuata mwili hapo tutakuwa tunataka kufa, hapo tutakuwa tunataka kupotea milele, hapo tutakuwa tunataka kupoteza uzima wa milele. Na hapo neno la Mungu linatueleza kwa maana kama tukiafisha Anasema kwa maana kama mstari wa 13, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa matendo ya mwili tunayaua kwa Roho. Matendo ya mwili yanaulika wakati Roho wa Mungu anakuja kukaa katika maisha ya mtu. Kwa hiyo wakati Roho wa Mungu anapokuja kuongoza maisha ya mtu, basi matendo ya mwili yanakufa, na hapo ndipo tutaweza kuishi. Hapo ndipo tutaweza kuishi. Kwa hiyo sasa, kwa mujibu wa aya hizi ambazo tumetoka kuzisoma hapa, kwa mujibu wa aya hizi ambazo tumetoka kuzisoma hapa, unaweza ukaongozwa na Roho na unaweza ukaongozwa na mwili. Yaani unaweza ukamfuata Roho Mtakatifu ama ukafata nia yako. Kufata nia yako ndiyo kuongozwa na mwili. Kwa hiyo kuna namna hiyo mbili tu. Huwezi kujiongoza we mwenyewe. Maana yake ukijiongoza we mwenyewe, ukifuata nia ya mwili, tutaendelea kuona hapa vizuri, ni kumfuata shetani. Ni kumfuata shetani. Kwa hiyo utaweza kuchagua sasa kwamba je, unaongozwa na Roho ama unaongozwa na mwili? Hili ndilo swali ambalo nataka ujiulize rafiki, kwamba je, hapo ulipo na hata unaponisikiliza, unaongozwa na Roho au unaongozwa na mwili? Je, unaongozwa na Roho ama unaongozwa na mwili? Na tutaona viashiria vya kuweza kutambua kama unaongozwa na Roho, na tutaona viashiria vinavyoweza kutuonyesha kama unaongozwa na mwili. Unaweza kuongozwa na mwili na unaweza kuongozwa na Roho. Na hapa sasa, rafiki yangu, nataka uweze wewe mwenyewe kuweza kutambua jambo hili kwamba je, ninaongozwa na Roho au ninaongozwa na mwili? Lakini nikueleze rafiki yangu, nia ya mwili ilivyo, nia ya mwili ilivyo. Warumi 8, mstari wake wa 6 na wa 7. Nia ya mwili ilivyo. Warumi 8 mstari wake wa 6 na wa 7. Maandiko yanasema kwamba kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili, fungu la 7, ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Maandiko yanasema kwamba nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Kwa hiyo nia ya miili yetu ambayo tuko nayo haiwezi kutii sheria ya Mungu. Mwili uko kinyume na mambo ya Mungu. Mwili hautaki maombi, mwili hautaki kusoma neno la Mungu, mwili hautaki kushuhudia. Mwili unapendelea mambo ya dhambi, anasa na starehe na vitu vingine. Na ndiyo maana kusoma Biblia na kufanya maombi ni mambo ambayo mwili hauendani nayo. Naweza nikakupa mfano rafiki. Unaweza ukawa unahitaji kuomba, lakini inapofika ile saa ya kuomba mwili hautaki, mwili hautaki. Mwili wenyewe unataka ulale na unataka ustarehe na mambo mengine mengi. Unaweza ukaanza kusoma Biblia, mwili ukaanza kupata usingizi, lakini ukiangalia magazeti, ukiangalia TV, ukaangalia season na mipira, mwili unafurahia, mwili unaona raha, wakati matendo ambayo hayampendezi Mungu mwili haupatani nayo. Na hapa ndiyo sasa shida tuliyo nayo rafiki. Miili yetu tokea anguko, tokea wazazi wetu waanguke, miili yetu walichukua asili ya dhambi. Na hiyo na miili yetu tunapozaliwa kutoka katika tumbo la mama, tunatoka na miili ya dhambi. Na wote, mwanadamu yeyote yule alikuwa na mwili wa dhambi. Kwa hiyo hapo utaona kwamba miili yetu ambayo tunakuwa nayo inakuwa ni miili ya dhambi. Miili ambayo tunakuwa nayo ni miili ya dhambi. Kwa hiyo sasa maandiko yanatuambia kwenye Warumi 8 mstari wake ni wa 7. Neno la Mungu hapa linatuambia kwamba kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Kwa hiyo nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, Aitii sheria ya Mungu, na kamwe nia ya mwili haitakuja ije itii sheria ya Mungu. Nia ya mwili iko kinyume na mambo yote ya Mungu, iko kinyume na sheria ya Mungu, iko kinyume na sheria ya Mungu. Nia ya mwili ni dhambi, nia ya mwili ni dhambi, na nia ya mwili ni mauti. Ndiyo maandiko yanatuambia kwenye Warumi 8:6 kwamba nia ya mwili ni mauti. Nia ya mwili ni mauti. Bado swali mpendwa ni hili la kujiuliza. Je, unaongozwa na mwili ama unaongozwa na Roho Mtakatifu? Hata hapo jinsi ulivyo, hata hapa unaponisikiliza, mambo haya mawili, kama uongozwi na mwili, basi unaongozwa na Roho. Je, unaongozwa na Roho Mtakatifu au unaongozwa na mwili wako? Hili ndilo swali la muhimu ambalo linatakiwa ulielewe. Lakini matokeo ya kila kitu ni wazi. Matokeo ya kila kitu hapa ni wazi. Matokeo ya kila kitu hapa ni wazi. Kama unaongozwa na mwili, mwisho wake ni kupatwa na mauti. Lakini kama unaongozwa na Roho, mwisho wake ni kupata uzima wa milele. Hebu tusome Wagalatia ile sura ya 6. Wagalatia ile sura ya 6, matokeo ya kufuata mwili na matokeo ya kuifuata Roho. Hapa uchaguzi ni wako rafiki. Waweza kufuata mwili ama waweza kufuata Roho. Hapa matokeo ni yako kabisa. Matokeo ni yako rafiki yangu mpendwa. Kitabu kile ni cha Wagalatia. Kitabu kile ni cha Wagalatia sura ya 6 mstari wake ni wa 7 na wa 8. Maandiko yanasema hivi: msidanganyike. Wagalatia 6 mstari wake wa 7 na wa 8. Msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Maandiko yanasema kwamba msidanganyike. Rafiki yangu, usidanganyike katika hii mada ninayokwenda kuisema. Kama utaufuata mwili wako, matokeo yake ni kupatwa na mauti ya milele. Lakini kama utamfuata Roho, matokeo yake ni kupata uzima wa milele. Kwa hiyo matokeo ya kuongozwa na hivi vitu viwili ni hakika na bayana, yamewekwa wazi katika maandiko matakatifu. Ikiwa rafiki yangu saa hii hutachagua kuongozwa na mwili, basi matokeo yake ni kupatwa na mauti na ni kukosa uzima wa milele, ni kutengana na Mungu milele, ni kutengana na ufalme wake milele. Lakini pale ambapo hautaufuata mwili wako, pale ambapo utachagua kutokufuata mwili wako na ukaongozwa na Roho, pale ambapo hautaufuata mwili wako na ukaongozwa na Roho, hapo utaupata uzima wa milele. Hapo utaupata uzima wa milele. Rafiki yangu, bado swali ni hili: je, unaongozwa na mwili au je, unaongozwa na Roho? Hili ndilo swali ambalo tunatakiwa kila mmoja aweze kujiuliza. Sasa rafiki zangu, pasipo kuitambua nia ya mwili na pasipo kutambua kwamba mwili wetu una uadui na mwili wetu unapendelea dhambi, kama hautaitambua kanuni hii, utatenda dhambi kila siku. Utajikuta unapenda kutenda mema, lakini utajikuta unatenda dhambi kila siku. Sheria ya Mungu asili yake ni ya kiroho. Sheria ya Mungu inaweza kushikwa na mtu wa kiroho. Yaani mtu wa kiroho ni mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Ni mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu peke yake ambaye anaweza akaishika kikamilifu sheria ya Mungu, maana sheria ya Mungu ni ya kiroho. Sasa nataka tukashughulike na tatizo hili. Wengi pasipo kulitambua hili, hata tunaingia katika imani ya Ukristo, lakini tunajikuta kwa nguvu zetu tunataka tuitii sheria ya Mungu, jambo ambalo haliwezekani, maana nia ya mwili iko pale kushindana na Roho Mtakatifu.
Nia ya mwili siku zote inapambana na inashindana na Roho Mtakatifu. Sasa unakuta kwa sababu hatujatambua jambo hili vyema, kujikabidhi kabisa kwa Mungu ili tuongozwe na Roho Mtakatifu, ile nia ya mwili itatupelekea tu tutende dhambi. Uwe unataka uwe hautaki, hata kama hutaki kulitenda tendo baya, utajikuta umelitenda kwa sababu nia ya mwili, kwa sababu ndani ya miili yetu kuna kitu ambacho kiko kinyume na Mungu kinachoitwa nia ya mwili, ambayo ndiyo dhambi yenyewe. Kila mwanadamu mwenye mwili inabaki hivyo na haibadiliki. Hata kama tunapompokea Roho Mtakatifu, nia ya mwili iko pale pale. Mwanadamu yoyote yule ana nia ya mwili, hata ikitokea amefikia hali ya utakatifu, nia ya mwili iko pale. Kwa hiyo hata mimi nina nia ya mwili, hata wewe una nia ya mwili, ila sasa hapa huwa ni uchaguzi. Je, uongozwe na nia ya mwili au uongozwe na Roho Mtakatifu? Sasa kama bado haujatambua kwamba kuna nia ya mwili, rafiki yangu, unaweza ukafanya juhudi zote za kujaribu kuwa mtakatifu, za kujaribu kuyatenda mambo ya Mungu, ukijaribu kuweka mipango ya maombi, mipango ya kusoma neno, mipango ya kuwashughulikia watu, lakini utajikuta umefeli ama umeshindwa, kwa sababu nia ya mwili iko pale kukuongoza kinyume na makusudi yote mema. Katika Warumi 8:7 maandiko yametuambia, kwa maana nia ya mwili haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Nia ya mwili iko kinyume kabisa na Mungu, iko kinyume na kitu chochote kinachomuhusu Mungu, iko kinyume kabisa na jambo lolote linalohusiana na Mungu. Kwa hiyo nia ya mwili ni lazima itakuongoza kinyume na mambo ya Mungu. Ni mpaka uje utambue kwamba kuna nia ya mwili, na ili uje uishinde sasa hiyo nia ya mwili ni wewe kujikabidhi kwa Mungu, akujaze kwa Roho yake Mtakatifu, akubatize kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, ndipo utaushinda mwili. Ndiyo maandiko yametuambia kwamba katika Warumi 8 mstari wake wa 9, lakini mkiongozwa na Roho wa Mungu ninyi hamuufuati mwili. Kwa hiyo ni wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio hawaufuati mwili. Sasa nataka tulishughulikie jambo hili vizuri katika maandiko matakatifu juu ya habari ya nia ya mwili kwamba tatizo limekuwa wapi? Kwa nini tunashindwa kuitii sheria ya Mungu? Kuna watu wengi, hata wengine sasa wameingia katika maisha ya imani, wanatamani wawe watakatifu, wanatamani watende matendo yanayompendeza Mungu, wanatamani waitii sheria ya Mungu, na wana utambuzi ya kwamba sheria ya Mungu ni njema, Mungu ni mtakatifu, na wanatamani utakatifu, lakini wanajikuta kila siku wanatenda mabaya. Shida iko wapi? Hebu sasa tusome Warumi 7. Tusome kitabu cha Warumi 7, twende kwa mfululizo. Warumi 7 mstari wake wa 14 mpaka wa 25. Shika Biblia yako rafiki. Warumi 7 mstari wake wa 14 hadi mstari wake ni wa 25. Tuweze kuona namna nia ya mwili inavyotuongoza kinyume na mambo ya Mungu na jinsi ilivyo kinyume na mambo ya Mungu. Kitabu kile ni cha Warumi, Warumi 7. Warumi 7 mstari wake ni wa 14. Neno la Mungu linasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Tunajua kwamba sheria ya Mungu ni ya kiroho, lakini sisi ni watu wa kimwili, na hata sasa hivi tuko tumeuzwa chini ya dhambi. Tumeuzwa chini ya dhambi. Kwa hiyo tuko chini ya dhambi. Kuwa chini ya dhambi, tuko chini ya dhambi. Tumeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nilifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Sasa angalia hapa anavyosema kwamba sijui ninalolifanya. Sasa lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Rafiki, je, umewahi kupitia uzoefu huu? Yaani kitu ambacho ukipendi Ndiyo unakifanya, alafu kitu ambacho unakipenda haukifanyi. Wenda ungelipenda kuomba, wenda ungelipenda kusoma neno, lakini ukitaka kusoma neno hausomi, badala yake unaangalia mipira, movie na season. Unacheza magame na unafanya vitu vingine, na baadaye unakuja kutambua, mbona sasa hata leo sikusoma neno, mbona hata leo sikusoma maandiko matakatifu, mbona hata leo sikwenda kufanya kazi ya Mungu, lakini nimefanya mambo mengine ambayo hata sikuwa nayapenda. Ndiyo maandiko yanasema kwenye fungu la 15, maana sijui nilifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nalitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri sheria ya kwamba ni njema. Anasema kwamba hata kama akitenda lile ambalo alitendi, anatambua sheria ya Mungu ni njema. Mpendwa, je, umewahi kupitia uzoefu huu ya kwamba hata kama ukijikuta unatenda dhambi, hata kama ukijikuta unatenda jambo lisilo sahihi, utambuzi wako na akili zako zinakupeleka kuona kwamba kwa kweli sheria ya Mungu ni nzuri na nisingetakiwa nilifanye jambo hili. Mstari wa 16, lakini kama nikitenda lile nisilolipenda na ikiri ile sheria kwamba ni njema. Fungu la 17, basi sasa si mimi nafsi yangu nitendalo hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Sasa hapa anakuja kugundua tatizo kwamba kumbe ndani yetu kuna dhambi, ndani yako kuna dhambi, ndani ya mwili wako kuna kitu kinaitwa nia ya mwili, ni dhambi. Hiyo ndio inaleta shida. Anasema kama nikilitenda na naelewa sasa, si mimi nafsi yangu nitendalo hilo, bali ni ile dhambi inayokaa ndani yetu. Wapendwa, dhambi inakaa ndani ya miili yetu na haibadiliki. Dhambi inakaa ndani ya miili yetu, lakini mpaka iweze kushindwa ni mpaka pale tutakaporuhusu Roho wa Mungu atuongoze. Anaendelea kusema, basi sasa mimi nafsi yangu nitendalo hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Maana najua ya kuwa ndani yangu, mstari wa 18, maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Sasa anatambua tatizo kwamba ndani ya mwili wake halikai neno jema, kwa sababu kutaka anataka, lakini kutenda lililo jema hapati. Umewahi pitia uzoefu huu? Kutaka unataka kutenda jambo jema, lakini kila unapotaka unashindwa. Kutaka nataka, lakini kutenda lililo jema sipati. Kwa kuwa bali kutenda lililo jema sipati, kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, sio mimi nafsi yangu nitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda jema lipo lililo baya. Sasa nakuja kutambua hivi, hata kama ndugu yangu unataka kutenda jema saa hii na umepania kutenda jema, lipo baya tena liko ndani yako. Yaani huo mwili wako ulionao wenyewe umekusudia mabaya tu, au kusudii mema. Hata akili zako zikuruhusu unataka kutenda jema, mwili wako umekusudia na umepania mabaya. Ndio anasema nimegundua sheria hii kwangu mimi ninayetaka kutenda lililo jema, lipo lililo baya, tena mbaya zaidi. Hilo baya linakaa ndani yako, yani ndani ya mwili wako. Shida kubwa sana. Adui wa pili wa mwanadamu ni mwili wake. Mwili wake, shetani akiwa adui, lakini sasa mwili wako umepandikizwa ndani yake uadui. Mwili wako una uadui dhidi ya sheria ya Mungu. Sasa mstari wa 22 anasema, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wangu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita ile sheria ya akili zangu na kunifanya niwe mateka kwa ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Anasema anaifurahia sheria ya Mungu kwa utu wake wa ndani, lakini sasa katika viungo vyake anaona sheria nyingine inatenda kinyume na mwili wake.
Yaani kwa ndani anatambua mambo ya Mungu ni mazuri, lakini katika viungo vyake anaona sheria inapingana na Mungu. Anaona sheria inapingana na Mungu. Sasa anasema mstari wa 24 inabidi atoe kilio. Anasema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Kumbe tuna mwili wa mauti. Ole wangu maskini mimi. Natamani sasa hichi kilio cha ndugu huyu kingekuwa kilio chako. Ole wako, ni nani atakayeweza kukuokoa na huo mwili wa mauti? Mwili ulio nao ni wa mauti, ni mwili ambao nia yake ni mabaya, ni mwili ambao unakupeleka kwenda kufa, na ni mwili unaoshindana na wewe. Maamuzi yote, mipango yako yote, dhamira zako zote za kwenda kutenda mema, mwili uko kinyume na wewe na unapambana na wewe na hautaweza kushindana nao. Utakapopanga jema, utajikuta kwa namna yoyote ile mwili umekuvuta na umetenda mabaya. Sasa ni nani atakaye kuokoa na mwili huo rafiki? Ni nani atakayeniweza kuniokoa na mwili huo wa mauti? Ni nani rafiki? Ni nani atakayeweza kukutoa katika hiyo hali ya utumwa ya kutaka kutenda mambo mema lakini huyatendi, ya lile unalolipenda lakini ulitendi? Ni nani atakaye kutoa katika utumwa huo? Rafiki, kilio hichi kingekuwa chako katika saa hii. Kilio hichi kingesikika kwako saa hii kwamba ole wangu masikini mimi, ni nani atakaye niokoa na mwili wa mauti? Rafiki zangu, tunao miili ya mauti. Miili tuliyo nayo ni ya mauti, ni miili ambayo nia yake na makusudi yake ni kwenda kinyume na kila kitu kimuhusucho Mungu, ni kwenda kinyume na Mungu. Sasa je, ni nani atakayeweza kukuokoa na mwili huo wa mauti? Lakini habari njema kwako na kwangu ni hii, juu ya huu mwili wetu wa mauti tulio nao. Habari njema kwako rafiki yangu ni hii ya kwamba yuko anayeweza kukuokoa na huo mwili wa mauti. Na ndiyo katika Warumi hiyo 7 tunapokwenda kumalizia fungu lake la 25, jibu linatolewa kwamba ni nani ambaye anaweza akakuokoa na huo mwili wa mauti. Je, ni nani ambaye ataweza kukuokoa na huo mwili wa mauti? Katika kitabu cha Warumi 7 tunapokwenda kumalizia fungu lake la mwisho ambalo ni fungu lake la 25, hapo linatolewa jibu kwamba ni nani ambaye ataweza kukusaidia na mwili wa mauti, ambaye ataweza kukukomboa kutoka katika utumwa. Ni nani? Fungu lake la 25. Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Na wewe rafiki, mshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo Mungu kupitia Yesu Kristo Bwana wetu, na ndipo tunaweza tukakombolewa kutoka kwenye mwili wa mauti. Mungu kupitia Yesu Kristo Bwana wetu, ndipo tunaweza tukakombolewa kutoka kwenye huu mwili wa mauti. Upo mpango mzuri wa Mungu kama nitakavyoweza kukuonyesha, umetendeka na umefanikishwa kupitia Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo. Mpendwa unanisikiliza, hata kama saa hii mwili ulio nao uwe ukikuendesha katika mabaya, lipo tumaini rafiki. Ni nani atakaye kuokoa na mwili huo wa mauti? Hebu mshukuru Mungu kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu ametenda jambo rafiki, kwa ajili ya kuweza kutuokoa kutoka kwenye miili hii ya mauti. Ashukuriwe sana Mungu Baba yetu mpenzi mwema, atupendaye kwa upendo wa milele, ambaye hakukubali kwamba miili yetu hii ikatuue. Ameweka mpango wa kutukomboa, lakini bado uchaguzi ni wako. Waweza kukubali mpango huo au waweza kukataa. Sasa naleta kwako habari hii, naleta kwako mpango huu. Ni namna gani utatoka kwenye mwili wa mauti? Ni namna gani utataka, ni namna gani utatekeleza Yale unayoyapenda. Upo mpango wa Mungu. Na rafiki yangu unayenisikiliza, ikiwa mpango huu na ikiwa habari hii utaikataa na utaifuata, basi hutaweza kutekeleza mambo yaliyo mema, hutaweza kulifanya jambo lililo jema. Ni mpaka wewe uweze kukubaliana na mpango huu wa Mungu. Ni nani atakaye nikomboa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, lakini kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Basi kama ni hivyo, basi kama ni hivyo. Sasa rafiki yangu mpendwa unayenisikiliza, huyu mtu wa Warumi 7 ni hali ambayo tuko nayo wengi. Huyu mtu wa Warumi 7 ambaye anataka kutenda jema lakini halitendi, ni hali ya watu wengi ambayo tuko nayo. Ni hali ambayo imewatokea watu wengi, na Wakristo wengi ambao tunadai kuwa ni Wakristo tuko katika hali hii. Ni kweli tumekuwa na utambuzi wa sheria ya Mungu ni njema, lakini mbona tunatenda mabaya? Ni kwamba hii miili yetu ina nguvu kuliko maamuzi yetu. Mwili ulio nao rafiki una nguvu kuliko maamuzi. Dhambi haishindwi kwa maamuzi, inashindwa kwa kanuni. Kuna kanuni ambayo hiyo ikifuatwa ndipo dhambi inashindwa. Dhambi hauishindi kwa kusema kwamba nimeamua. Ni kweli kuamua ni moja ya hatua, lakini kutoka pale na kwenda kutenda kwa nguvu zako kama maamuzi yako kwamba nimeamua tangu leo sitafanya hivi. Mpendwa, unaweza kukaa kwa muda, lakini utalitenda tena lile jambo, utalitenda tu. Kwa sababu gani? Inahitajika kanuni ambayo ndiyo nataka nikuelekeze. Kwa hiyo inabidi utoke kwenye huyu mtu wa Warumi 7 uje kuwa mtu wa Warumi 8. Ninakwenda kumwelezea mtu wa Warumi 8. Mtu wa Warumi 8 ndiyo tiba imetolewa, ndiyo kile tunachokwenda kukisoma. Mungu kupitia Yesu Kristo Bwana wetu ameweka mpango wa sisi kutoka kwenye huu utumwa wa dhambi, wa kutoka kwenye hali hiyo ya mwili, wa kutoka kwenye hiyo hali. Mwili una hali ambayo hata kama uamue kutenda mema utajikuta unatenda mabaya. Utajikuta unatenda mabaya. Na yapo makundi, na lipo kundi hili, kuna watu wenyewe wanatenda mabaya tu pasipo hata kujua kwamba ni miili inawaongoza. Lakini kuna wale ambao wamepiga hatua, wameitambua sheria ya Mungu na sasa hawayataki mabaya ila wanayatenda. Ndiyo maana Yesu anasema kwenye Yohana Injili 8 fungu la 34, utakwenda kusoma hapo kwa muda wako. Yohana Injili 8 fungu la 34, Yesu anasema kanuni hii, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo kama unatenda dhambi, we ni mtumwa. Dhambi ni bwana wa utumwa, anakutumikisha utake usitake, ni mpaka uje utolewe kwenye huo utumwa. Na ndicho kilio hichi rafiki yangu, ndugu huyu analia, na hata na mimi rafiki yangu saa hii ningelia kilio hichi. Ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti? Ni nani rafiki atakaye niokoa na mwili wa mauti? Ni nani atakaye kuokoa na huo mwili wa mauti? Jibu ni kwamba namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Sasa Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu ameweka mpango wa kushinda mwili. Na kama tulivyoanza, mpango wa kushinda mwili sio wewe tu kutambua na kutaka kutenda jema. Mpango wa kushinda mwili Mungu aliyoweka alipomtoa Yesu Kristo aje katika maisha yetu, Kristo alitoa roho wake ili atupatie sisi tuishinde miili. Kwa hiyo mpango, hata kabla sijausoma, naomba niuseme wazi. Naomba niuseme wazi, maana ni kanuni ya kweli ya kushinda dhambi. Mpango wa wewe kushinda mwili wako ni kujazwa na Roho Mtakatifu.
Mpango wa wewe wa kushinda tamaa za mwili ni kujazwa na Roho Mtakatifu, ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hakuna mpango mwingine wowote kama usipojazwa na Roho Mtakatifu, kama Roho Mtakatifu asipojazwa katika maisha yako, na kama hautamruhusu Roho Mtakatifu ayaongoze maisha yako, ni lazima tu utatenda mipango na matendo ya mwili. Ni lazima tu nia ya mwili itakutumikisha. Kwa hiyo mpango ni jambo hili tunalojifunza kwamba ukajazwe na Roho Mtakatifu. Wakati utakapojazwa na Roho Mtakatifu, basi utaweza kuyashinda mambo ya mwili. Sasa naomba nikasome kwanza Wagalatia kabla sijaingia kwenye Warumi 8. Wagalatia 5 nisome lile fungu lake la 24. Naomba nikasome hapo. Nikasome Wagalatia 5 mstari wake ni wa 24. Maana maandiko yanasema, ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa mauti? Ni nani atakayeweza kuniokoa? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Sasa sikiliza manufaa ya Yesu Kristo. Katika kitabu kile cha Wagalatia 5 mstari wake ni wa 24, neno la Mungu linasema, na hao walio wa Kristo Yesu, na hao walio wa Kristo Yesu wameusurubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Oh, haleluya! Na hao walio wa Kristo Yesu, na hao walio wa Kristo Yesu, yani wale ambao ni wa Kristo, wameusurubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa hiyo ni wale walio na Kristo Yesu, hao peke yake ndiyo ambao wanaweza kuusurubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Kwa hiyo ni mpaka uweze kuwa na Kristo, ni mpaka uweze kuwa na Kristo rafiki, ndiyo unaweza kushinda mwili. Hayupo yoyote hapa duniani ambaye ataweza kushinda mwili kama hana Kristo, kama hatakubaliana na mpango wa Mungu, kama hataweza kukubali kuwa Mkristo. Saa hii rafiki, tukubali kuwa Wakristo. Saa hii rafiki, tukubali kuwa Wakristo. Kama tunaendelea kufata tamaa za mwili, sisi hatujawa kuwa Wakristo, bado hatujawa Wakristo. Haijalishi madai yako yaweje, haijalishi utoe sababu gani, ili mradi tu unaendelea na dhambi, unafata mambo ya mwili, unafata tamaa za mwili, basi wewe hapo, wewe bado hujafikia kiwango cha kuwa Mkristo. Mimi bado sijafikia kiwango cha kuwa Mkristo ikiwa bado tamaa za mwili na mawazo yake mabaya ndiyo yanafuatwa, basi hapo bado sijawa Mkristo. Sasa tukauone mpango huu ulivyofanywa. Haleluya rafiki, ni mpango mzuri rafiki, na ukiufuata, ukikubaliana na mpango huu, basi umeushinda mwili, umeutumikisha mwili pamoja na mawazo yake yote mabaya. Warumi sura ya 8. Twende Warumi sura ya 8. Tasoma mstari wake ni wa kwanza mpaka mstari wake ni wa 14. Warumi sura ya 8, tuende katika kitabu kile. Warumi sura ile ya 8. Warumi sura ya 8. Taenda pale rafiki. Warumi sura ya 8. Tasoma mstari wake ni wa kwanza, twende tusome mpaka mstari wake wa 14. Tuone kwamba sasa hawa walio katika Kristo Yesu, yani ambao ni wa Kristo, je, wamewezaje kusurubisha mwili pamoja na tamaa zake na mawazo yake mabaya? Ni kwa namna gani wameweza kushinda mwili? Ni kwa namna gani? Jambo hili lawekwa vyepesi sana hapa. Basi Ukasome katika kitabu cha Warumi 8. Funua hapo rafiki, shika Biblia yako, twende kwa pamoja rafiki, ni muhimu sana mambo haya. Warumi 8, naanza soma fungu la kwanza, twende kwa pamoja mpaka fungu lake lile la 14. Basi nasoma neno la Mungu linasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu yoyote itakayo ambayo iko kwa wale ambao wako katika Kristo Yesu. Kwa hiyo wale walio katika Kristo Yesu hakuna hukumu yoyote. Kwa namna gani hii? Fungu la pili, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kumbe kuna sheria ya Roho ya uzima, na hiyo sheria iko kwa Yesu Kristo. Sheria hiyo ndiyo itakuacha huru dhidi ya sheria ya dhambi. Sheria ya dhambi iko katika mwili wako, na sheria ile ya Roho uzima iko katika Yesu Kristo. Maana tumesoma katika Warumi 7, katika Warumi 7 tulisoma hapa kwenye Warumi 7 mstari wa 20. Mstari wa 20 anasema, basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda jema lipo lililo baya. Kwa hiyo anasema kwamba mstari wa 23, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali napiga sheria ya akili zangu, kwa kunifanya niwe mateka wa sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Kwa sheria ya dhambi iko katika viungo vya mwili wako, lakini kuna sheria nyingine inaitwa sheria ya Roho ya uzima. Hiyo sheria iko kwa Yesu Kristo. Ndiyo kwenye Warumi 8 fungu la pili anasema, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo sheria ya Roho ya uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniweka huru mbali na sheria ya mauti. Fungu la 3, kwa maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu alimtuma mwanaye katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya mwili alihukumu dhambi katika mwili. Sasa yale ambayo yalikuwa yawezekani kwetu na hata sasa yawezekani kwetu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yetu, Mungu alimtuma mwanaye katika mfano wa mwili, na mwanaye aliweza kuiua dhambi. Kristo alichukua mwili tulio nao kama wa dhambi tulio nao, lakini yeye aliweza kushinda. Na alishindaje? Alimruhusu Roho wa Mungu kutenda kazi ndani ya maisha yake. Utasoma mpango huo kwenye kitabu cha Yohana 14 fungu lake ni la 10. Kristo anasema Baba yake alikuwa yumo ndani yake na ndiye alimuongoza. Sasa maandiko yanatuambia hapo, kwa yale ambayo yalikuwa yameshindikana kutendeka kwa sababu ya udhaifu wetu, Mungu alimtuma mwanaye hapa duniani na mwanaye aliutwaa mwili wa dhambi. Fundisho la mpinga Kristo ni fundisho ambalo alikubaliani kwamba Yesu Kristo aliutwaa mwili wa dhambi. Hilo ni fundisho la uongo, kukataa kwamba Yesu Kristo alitwaa mwili wa dhambi, lakini Yesu Kristo aliutwaa mwili wa dhambi kama nilio nao, na alishinda dhambi katika mwili wake, ili kuonyesha kwamba hata wewe unaweza kushinda dhambi katika mwili huo, lakini mpaka ukubaliane na kanuni na mpango wa mbingu. Fungu lake ni la 5. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni mauti, bali ile nia ya Roho ni uzima. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni adui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, Wala haiwezi kutii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili. Haleluya! Kumbe ni mpaka Roho wa Mungu awekwe ndani yako ndipo huwezi kufuata mwili, bali mwaifata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo ni mpaka Roho wa Kristo hawe katika maisha yako ndipo hautofuata mwili. Kwa hiyo mpango ni kwamba Roho wa Mungu atawekwa katika maisha yako ili kukufanya usitende dhambi. Na huyu Roho tumepewa kama matokeo ya Kristo kujitoa. Tutalifafanua jambo hili kwamba Roho wa Kristo ndiyo kafara kuu ya Kristo. Jambo hili tutalifafanua hapo mbele kwamba kafara kuu ya Kristo leo isiyojulikana na ambayo imefichwa ni Kristo kutoa zawadi hii ambayo ni Roho Mtakatifu. Hiyo ni kafara kubwa hata kuliko ya msalabani. Hilo tutalieleza huko mbele na kwa uwazi, tukileta maandiko ya Biblia na roho ya unabii katika swala la uwazi zaidi. Mungu akusaidie, endelea kusikiliza jambo hili ili uweze kuona kile shetani alichokifanya. Lakini hapa maandiko yanatuambia kwamba mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Mbeleni tutaeleza kwamba Roho wa Kristo ametoka wapi na tunawezaje kumpata? Je, imefanyikaje hapo mpaka tumempata Roho wa Kristo? Mungu atusaidie sana kuja kuelewa mambo haya. Fungu lake la 10, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Kwa Kristo anapokaa ndani yako, ndipo mwili wako unakufa kwa sababu ya dhambi. Na Kristo anakaaje ndani yetu? Ni kupitia Roho. Soma waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake wa 24. Soma waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake wa 24. Ndiyo unasema kwamba Kristo anakaa ndani yetu kupitia Roho. Ongeza tena, soma waraka wa kwanza wa Yohana 4:13, na yenyewe inasema Kristo anakaa ndani yetu kupitia Roho. Sasa anasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake akaaye ndani yenu. Basi kama ni hivyo, ndugu, tuwadeni, si tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo mpango hapa ni wewe kuongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hiyo mtu wa Warumi 8 ni yule ambaye anaongozwa na Mungu, si anataka kutenda mambo mema kwa nguvu zake. Rafiki, mpango huu wa sisi kutaka kutenda mambo mema kwa nguvu zetu ni kujiingiza katika utumwa. Hachana na hiyo hali. Wewe ruhusu Roho wa Mungu aje akuongoze. Mwambie Mungu, nipe Roho wako Mtakatifu ayaongoze maisha yangu. Huo ndio mpango wa wewe kushinda matendo ya mwili. Huo ndio mpango wa wewe kuyashinda matendo ya mwili. Hebu tukayaone matendo ya mwili na tamaa zake. Twende kwenye Wagalatia sura yake ya 5. Tukayaone matendo ya mwili na mambo yake. Wagalatia sura ile ya 5. Kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 5. Wagalatia sura ya 5. Taanza kusoma mstari wake wa 19. Twende mpaka mstari wake wa 21. Wagalatia sura ya 5. Taanza kusoma mstari wake wa 19. Twende mpaka mstari wake ni wa 21. Neno la Mungu linasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: 1, uasherati; 2, uchafu; 3, ufisadi; 4, ibada ya sanamu; 5, uchawi; 6, uadui; 7, ugomvi; 8, wivu; 9, hasira; 10 fitina, 11 faraka, 12 uzushi, 13 husuda, 14 ulevi, 15 ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Na katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wote ambao wanatenda matendo haya 15 niliyoyataja na mengine yanayofanana na hayo, elewa mapema, hutaweza kupata uzima wa milele. Haya yanaitwa matendo ya mwili. Usipo sasa matendo haya ya mwili tunaambiwa wazi, watakayoyafuata watapata uzima wa milele. Matendo hayo yameorodheshwa wazi: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, hasira. Sasa rafiki yangu, kama unaofuata mwili utakuwa na haya matendo. Wale wote wanaofuata mwili lazima wawe waasherati, wachafu, mafisadi, wanaofuata ibada ya sanamu, wachawi, wenye uadui, wenye ugomvi, wenye wivu, wenye hasira, wenye fitina, wenye faraka, wenye uzushi, wenye husuda, walevi na walafi. Ni matokeo ya kufuata mwili. Haya ndiyo matendo ya mwili. Sasa ni kwa namna gani unaweza ukaacha kuyafuata matendo ya mwili? Kwenye hiyo hiyo Wagalatia 5 tusome mstari wake wa 16. Wagalatia 5 mstari wake wa 16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo hautatimiza kamwe tamaa za mwili kama ukienda kwa Roho, kama ukitembea kulingana na Roho Mtakatifu, hapo hautaweza kutimiza kamwe tamaa za mwili. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo ni mpaka umruhusu Roho wa Mungu akae katika maisha yako. Fungu lake ni la 25. Anasema tukiishi kwa Roho tuenende kwa Roho. Huu ndio mpango. Unatakiwa kuishi kwa kumruhusu Roho wa Mungu. Yaani kuishi kwa Roho ni kila siku kuwa na Roho Mtakatifu na kuenenda kila siku kulingana na Roho Mtakatifu. Unatakiwa kuishi kwa Roho na uenende kwa Roho. Sasa sikiliza, endapo ukiongozwa na Roho Mtakatifu utakuwa na matunda ya Roho, lakini ukiongozwa na mwili utakuwa na matendo ya mwili. Basi tuyaone matunda ya Roho. Wagalatia 5:22 na 23. Anasema Wagalatia 5:22 na 23, lakini tunda la Roho, moja ni upendo, mbili ni furaha, tatu ni amani, nne ni uvumilivu, tano ni utu wema, sita ni fadhili, saba ni uaminifu, nane ni upole, tisa ni kiasi. Haya ni matunda ya Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, pale utakapoongozwa na Roho Mtakatifu, moja, utakuwa na upendo, upendo kwa Mungu na upendo kwa wenzako. Mbili, utakuwa na furaha, furaha ya kweli itokayo moyoni. Tatu, utakuwa na amani, amani isiyoweza kutolewa na dunia hii. Nne, utakuwa mvumilivu hata katika magumu, hata katika mateso. Tano, utakuwa mtu mwenye kutenda mema, utatenda mema. Sita, utakuwa ni mtu mwenye fadhili, mwenye huruma, mwenye kusamehe wenzako, mwenye kuwahurumia wanapokuwa wamekosea na mwenye kuwa tayari kuwasamehe. Saba, utakuwa jambo la saba, utakuwa mwaminifu, mwaminifu hata katika vitu vidogo vidogo. Utakuwa mwaminifu hata katika mambo madogo madogo kabisa. Nane, utakuwa mpole, upole wa kweli utokao moyoni, ambao si ukimya tu. Upole ni matokeo na ni tunda la Roho Mtakatifu. Pia tisa, utakuwa na kiasi, utakuwa na kiasi katika kula, utakuwa na kiasi katika kunywa, utakuwa na kiasi katika mambo yote, na hiyo utakuwa na afya, maana kanuni kubwa ya afya ni kuwa na kiasi, na hivyo maisha yako yatakuwa kamilifu kama matokeo ya kumruhusu Roho wa Mungu ayaongoze maisha yako. Sasa swali ni hili: Je, unaongozwa na Roho au unaongozwa na mwili? Rafiki yangu, katika saa hii natamani kwamba wewe uweze kuongozwa na Roho, usiongozwe na mwili. Maandiko yanatuambia kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, Warumi 8:14, hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Hapo ndipo tutakuwa wana wa Mungu. Ni mpaka tutakapoongozwa na Roho wa Mungu, hapo ndipo tutakuwa wana wa Mungu. Hakuna namna nyingine rafiki, hakuna namna nyingine. Na ninapokwenda kumalizia jambo hili, kwa hiyo rafiki, ukiongozwa na Roho ndipo utaweza kushinda tamaa za mwili, na ukiongozwa na mwili lazima utafata mambo ya mwili. Na hii ni kanuni. Kama uongozwi na Roho, basi unaongozwa na mwili. Basi unapoona unatenda dhambi kwa sababu unaongozwa na mwili, amua saa hii usiufuate mwili. Maamuzi ni yako, uchaguzi ni wako, mpango wa ukombozi uko wazi. Maamuzi, mwanadamu yoyote yule anaweza kupotea, mwanadamu yoyote yule anaweza kuokolewa. Mungu halazimishi. Mungu amemtoa Roho wake Mtakatifu kupitia Kristo. Mungu anamtoa Roho wake Mtakatifu kupitia Kristo. Na hata linapoleta haja hoja hii kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu, huu ndio mpango wa wewe kuyashinda matendo ya mwili na tamaa zake na mambo yake maovu. Na mambo ya mwili yanapingana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni mpaka uweze kukubaliana na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu naye anapingana na mwili. Lakini maandiko yanatuambia kwenye Wagalatia sura ya 6. Nisome tena fungu hili. Maandiko yanatuambia kwenye Wagalatia sura ya 6. Kwenye Wagalatia sura ya 6 maandiko yanatuambia. Wagalatia sura ya 6, nisome mstari wake wa 8. Maandiko yanasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Yeye apandaye kwa mwili wake, rafiki wangu mpendwa, ukiufuata mwili wako utavuna uharibifu, bali ukimfuata Roho wa Mungu utavuna uzima wa milele. Kubali kuongozwa na Roho sahihi, kubali kujazwa na Roho Mtakatifu. Mimi nakubali Mungu anijaze kwa Roho Mtakatifu, maana siwezi kushinda mwili. Natamani sana nawe rafiki unayenisikiliza sahihi, ya kwamba ukajazwe na Roho Mtakatifu. Tamani sana jambo hilo, kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu. Na mpango ni kwamba kila Mkristo anatakiwa ushinde mwili wake. Wathesalonike wa kwanza 1 mstari Wathesalonike wa kwanza 4, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wake wa 4 na wa 5, ya kwamba kila Mkristo anapaswa aweze kushinda mwili wake. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wake wa 4 na wa 5, maandiko yanasema kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Kwa hiyo unatakiwa kuuweza mwili wako, kuongoza mwili wako katika utakatifu. Lakini ni kwa namna gani utaweza kuuweza mwili wako usifuate kama mataifa? Mataifa wamejiachia miili yao ndio inawaongoza. Mpendwa, acha kuongozwa na mwili. Mpango ni huu, ni namna gani utaacha kufuata mwili? Warumi 8:10, kitabu kile cha Warumi 8 mstari wake wa 10. Twende pale rafiki uweze kuona mpango huo, ni kwa namna gani utaacha kufuata mwili. Warumi 8 mstari wake wa 10, neno la Mungu linasema, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo ni Kristo mpaka awe ndani yako, ndipo mwili wako unakufa kwa sababu ya dhambi. Nimalizie na fungu hili. Ni namna gani Kristo anakuwa ndani yetu? Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake wa 24 limekuwa fungu muhimu nalo. Anasema, naye Azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Na katika hili twafahamu ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyotupa. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:24, kwamba katika hili tunafahamu ya kuwa Kristo anakaa ndani yetu katika Roho aliyotupa. Nisome waraka wa kwanza wa Yohana 4:13. Anasema katika hili tunafahamu ya kwamba tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Wagalatia 4:6. Kwa sababu mmekuwa wana, Mungu anamtuma Roho wa mwanaye moyoni mwenu, aliaye Aba, yani Baba. Kwa hiyo rafiki yangu, huu ndio mpango. Mpango wa wewe kuushinda mwili wako ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa swali nalo kuacha nalo, je, unaongozwa na Roho au unaongozwa na mwili? Bado ni swali hilo, lakini ninatamani rafiki uongozwe na Roho. Warumi 8:14, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wote wanaoomba waongozwe na Mungu kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde, hao ndio wana wa Mungu. Saa hii rafiki, ninakuomba uongozwe na Roho wa Mungu. Acha kujiongoza rafiki, mruhusu Roho wa Mungu aiongoze maisha yako. Omba Mungu. Mara nyingi nimeishi nikijiongoza, nimefata mipango yangu, nimefata matendo yangu na mawazo yangu. Saa hii ninatamani Roho wako aniongoze. Ongea yangu, fikara zangu, matendo yangu na kila kitu katika maisha yangu kiongozwe na Roho Mtakatifu. Nijaze kwa Roho yako Mtakatifu, nibatize leo kwa ubatizo ule ambao uliwabatiza wanafunzi pale, nami kwa sababu ahadi hiyo ni kwa ajili yangu pia, nami ninakuomba Baba unijaze kwa kitu hichi cha thamani, nijaze kwa Roho yako Mtakatifu. Na lengo la masomo haya ambayo tunayaendesha hapa, ujazwe na Roho Mtakatifu, ukajazwe na Roho Mtakatifu. Hili ndilo lengo, hili ndilo kusudi la masomo haya, ujazwe na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki mpendwa. Ninaomba kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu, na ninaomba kwamba usiongozwe na mwili, bali uongozwe na Roho. Jiachilie Roho wa Mungu akuongoze. Basi Mungu akubariki, naendelea kusikiliza vipindi hivi. Kama hujapata masomo mengine, anza leo. Nimefika sehemu ya 11 na naendelea na nitatulia katika mada hii. Mungu na anitie nguvu kuelezea swala hili la Roho Mtakatifu, maana limeachwa na leo limepuuzwa, na wakati tunakufa kiroho, wakati rasilimali zote Mungu ametoa, tutalifafanua jambo hili, na wengi hasa hawamjui Roho Mtakatifu. Mwishoni tutamweleza Roho Mtakatifu ni nani, maana hayo nayo ni matatizo. Leo makanisa yanakufa kiroho kwa kutokumwelewa Roho Mtakatifu. Anayeombwa kama Roho Mtakatifu ni roho ya shetani. Tutayaeleza mambo haya bayana. Mungu atupe nguvu, na najua shetani hapendi uelewe mambo haya. Saa hii katika somo hili, weka usikivu wako na muombe Mungu, na niombee na mimi, nami nitazidi kuomba. Saa hii tukajazwe na Roho Mtakatifu. Ninaamini sababu ya kufilisika kwetu kiroho, kifo chetu cha kiroho, kurudi nyuma, kushindwa kwetu kuipeleka Injili, mafarakano katika familia na kila sababu ambayo inatufanya tutende vibaya ni ukosefu wa Roho Mtakatifu. Ninaamini mada hii ikieleweka na jambo hili ninalolifundisha hapa likifanyika, tukajazwa kwa Roho Mtakatifu, mahusiano ya familia yatarudi, Injili itaendelea na kazi ya Mungu itafanyika kwa spidi isiyo ya kawaida. Nami mwenyewe natamani nijazwe kwa Roho Mtakatifu, nijazwe kwa Roho Mtakatifu. Na hata wale watakaoimaliza Injili, yaani wale watakatifu 144,000 watakuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu na watahubiri Injili katika hali isiyo ya kawaida. Na hayo yote tutayagusia, Mungu atusaidie. Lakini hoja kuu na mada na kiini cha yote tutakayoyaelezea hapa, rafiki, saa hii hebu piga magoti, maombi yako mengi, acha kuomba vitu vya dunia, acha kuomba mali, viatu, sijui nini, acha kuomba nguo, pesa, chakula. Elekeza ombi lako katika kumpata Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Basi tupige magoti tuombe. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa mada hii ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu.
Ninamwombea msikilizaji sahi, ukamjaze kwa Roho yako Mtakatifu. Mpe Roho yako Mtakatifu ili Bwana aweze kufaa kuwa mtu wako. Nami Bwana nijaze kwa Roho yako Mtakatifu. Tusaidie saa hii tusiongozwe na mwili, bali tuongozwe na Roho. Ninaomba hayo machache kupitia jina lako Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni Tujifunze pamoja, njoni, tuyachunguze maandiko, njoni, tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni, tujifunze pamoja, njoni, tuyachunguze maandiko, njoni, tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.